Jioni ya leo maafisa wa polisi bado wanasalia kwenye darubini kufuatia mauaji ya kijana wa umri wa miaka 13 aliyepigwa risasi akiwa kwenye roshani ya nyumba yao katika eneo la Kiamaiko mtaani Huruma hapa jijini Nairobi. Yassin Hussein alikuwa akifuatilia aliyokuwa akiendelea nje wakati wa oparesheni ya kuhakikisha agizo la kutotoka nje usiku linatekelezwa. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alihudhuria mazishi ya kijana huyo aliyetarajiwa kufanya mtihani wa KCPE mwaka huu, huku uchunguzi sasa ukiagizwa kufanywa.
Huzuni, majonzi na mawazo. Jamaa na marafiki wa Yassin Hussein wakifika katika makaburi ya Kariokor kwa ibada ya mazishi, mazishi ambayo kwao yamekuwa kama ndoto mbaya, kwani mwana wao mwenye umri wa miaka 13 na ambaye walitaraji atafanya mtihani wa KCPE mwaka huu aliuawa wakati wa operesheni ya kuhakikisha Wakenya wanatii agizo la kusalia nyumbani nyakati za usiku katika eneo la Kiamaiko Huruma. Cha kushangaza ni kuwa Yassin hakuwa amekiuka agizo hilo, ila polisi walipita mpaka katika kutekeleza wajibu wao.
Tuma kijana aende achukue simu. Dakika kidogo akapiga kelele akaniambia kujeni, kuna polisi wako hapa wanapiga piga watu, lakini hakuna watu. Sisi nikachukua watoto wote tukapanda juu. Sisi kuangalia hivi nikaona polisi anamulika kwa ukuta. Anatumulika pale si tuko sasa. Mimi yeye kumulika, mimi nikaambia watoto, msichana wangu akaniuliza kwani tunamulikwa, nikamwambia ah, hiyo ni tochi labda wanaangalia angalia, nyinyi msiogope, simameni tu. Dakika kidogo nikasikia risasi, mimi nikafikiria imepigwa juu. Sasa naambia watoto laleni chini, kumbe kijana wangu ameanguka hapo. Mimi akaniambia mama, mimi nimegongwa. Mimi nafikiria ni jokes, namwambia ah, wewe acha, umegongwa nini? Sitaki kutoa hivi sweta hivi kuangalia, mimi nikaangalia hivi juu nilikuwa na mtoto mdogo, kuangalia hivi nikaona ameshutiwa.
Tukiwa tunaona news, nikapigiwa simu na mtoto wangu mkubwa msichana. Akaniambia, baba uko wapi? Yassin amepigwa risasi. Mimi nikamwambia hao marafiki zangu, huko ni kubaya. Hata kama kuna maaskari ama kuna nini, wacha kama ni kukufa sisi wote tukaandamana karibu watu wanne.
Kulingana na babake marehemu Yassin, majirani wakiandamana na mkewe walifika katika kituo cha polisi cha Huruma kupiga ripoti, ila walitakiwa wasubiri kwani OCS wa kituo hicho hakuwepo, na wakafululiza moja kwa moja hadi katika hospitali ya Mama Lucy ambapo mtoto alifariki akifanyiwa upasuaji.
Daktari akatoka akanipeleka room nyingine, akaniambia wewe ndio baba mtoto Mtoto alipigwa risasi na nilikuwa nimeona kwa x-ray risasi imekuja ikaingia kwa tumbo ikakuja ikakoma hapa kwa mguu. Akaniambia hii risasi imepasua hizi matumbo na mara, kwa hivyo mtoto amebleed ndani na hii uchafu ya tumbo yote imechafua tumbo na mtoto tafadhali hakuweza ku make it. Kwa hivyo mtoto ameenda. Nikamwambia ni ukweli Nikamwambia basi twende unionyeshe mtoto. Akanipeleka hapo nyuma, nikaona kijana wangu. Nikasema mamake yuko hapa, lazima wamuone na majirani.
Familia ikitaka uchunguzi kufanywa na maafisa husika kuchukuliwa hatua kali za kisheria kwa kuwapotezea nyota wa familia.
Kama kuna haki, nataka nione haki ya mtoto ndo nijue Kenya iko na haki. Mimi sidhani kama kuna haki. Kama mama anapigwa, kama watu wanapigwa wanauliwa. Sasa si afadhali corona ikuue badala mtu anakuua. Juu unajua umeshikwa na ugonjwa umekufa. Mtoto wangu angeshikwa na hata corona akufe nasema ni ugonjwa.
Lakini hawa maaskari walifanya kitu mbaya. Juu watoto wangu walikuwa balkoni ya tatu na watoto wako wanachokoza mtu, wako wanatukana mtu, na hawa maaskari inakawa ni kama walikuwa walevi. Juu ile vitisho walikuja nayo, tena walikuwa wanapiga watu wanakuja wengine wanasema wameibiwa. Tena askari wako na raia.
Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai tayari ameagiza bunduki zote zilizohusika katika operesheni eneo la Kiamaiko kukusanywa na kufanyiwa uchunguzi kubaini ni bunduki ipi iliyotumika. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma pia akiagiza kisa hicho kuchunguzwa. Ni katika eneo hili ambapo Yassin Hussein Moyo alikumbana na mauti yake, kidole cha lawama kikielekezewa maafisa usalama ambao wamekashifiwa kwa namna wanavyotumia nguvu zaidi katika kuhakikisha Wakenya wamesalia manyumbani kutoka saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Familia kwa sasa ikitarajia kwamba watapata haki kutokana na matukio haya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.